Maana unakuta wachezaji wengi sana, unakuta ni mchezaji mzuri lakini kapigiwa pasi, ameenda kucheza hiyo timu, tunasikia analipwa milioni sijui ngapi, lakini kumbe analipwa milioni kadhaa.
Na hizo ni story ambazo zipo mjini. Zina ukweli wewe unaamini zina ukweli wote kwamba watu vile vinavyoandikwa sio kweli?
Hizo story ambazo zipo
Inakuwa sio kweli, mtu anaweza akawa anapata milioni 100 kumbe anapata milioni 30.
zina ukweli, zina ukweli kabisa, zina ukweli,
Ni kweli? Ah, yeah.
zina ukweli.
Sasa tuendelee na Debra sasa kutoka Ruvu Shooting. Safari yako ilikuwaje kutoka Ruvu Shooting mpaka kufika Simba? Ilikuwaje?
Ni Ruvu JKT, ndio ama au
Sasa Ruvu Shooting, si ulikuwa Ruvu Shooting sawa kutana na Mzee Shikondo?
JKT. Okay.
Ah, ni hiyo ni JKT.
Hiyo ni JKT.
JKT.
Hiyo ni JKT. Ruvu nilicheza kabisa, shooting nilicheza kabisa kwa sababu
Ilikuwaje sasa? Ilikuwaje hapo JKT mpaka wewe kupata nafasi kwenda Simba Sports?
kwenda Simba.
Maana mnyama.
Kuna jamaa kama family friends anaitwa Martin Tanros. Alikuwa anajuana na viongozi kadhaa wa Simba, ambaye ndo alikuwa akija nyumbani mara nyingi sana, naambia bwana, huyu mchezaji mzuri sana, huyu mchezaji mzuri. Anasema nitakuja nimpeleke Simba siku moja, nitakuja nimpeleke Simba siku moja. Siku moja walikifanya serious kama vile kunijaribu, wakanipeleka Simba Kinesi. Nikafika hapo kama utani, kuna wachezaji wengine walikuwa wanijui, wengine wananijua. Nikakaa kimya, sikutaka kuongea na mtu yoyote. Kuna baadhi ya viongozi wakadhani kwamba mimi ni Mkameruni au nimetokea Nigeria huko, sababu sikutaka kuongea Kiswahili, sikutaka kuongea kitu chochote.
Na hiyo nadhani kutokana na lugha au pia na muonekano wako height ilivyo tuseme height ya
Na muonekano, na pia kwa sababu kuna wachezaji wengine kama wametoka Kameruni pale wamevaa jezi za kufanana hivi, kwa hiyo wakanichanganya.
wa kwenye Burundi kwenda
Nakumbuka Julio alikuwa akinifuata mimi pale anaongea English, umeona. Kwa hiyo mimi nikajikuta yani nakaa kimya.
kwa lugha hiyo unapata
Nikawa nakaa kimya tu, akiongea English mimi nakaa.
Hiyo mipango au mwenyewe kujua
Mimi nilijua mimi mwenyewe kwa sababu
Sasa leo ndio kuna kitu kinanijia. Maana Mrisho Ngassa alikuja kwenye interview yake akisema kwamba watu wa Mwanza yani nyinyi mnaishi na watu wauni sana. Kwa vitu leo unaanza kuamini bwana hapo. Ni kweli walichotuambia bwana. Tunapata tena kujua mingine kutoka kwa bwana benki hapo.
Watu wa Kirumba kweli.
kwa sababu viongozi wengi sana wa mpira wa Mwanza walikuwa ni wauni. Unakuta kocha muuni, kiongozi muuni, sijui team manager muuni, umeona, na washabiki wauni.
Kwanza ukisikia sijui mtoto wa Kirumba
Sana sana hawa Kirumba ndio tuseme.
Kwa hiyo kawachanganya na lugha.
Kwa hiyo akanichanganya na mimi. Sikuwa makini sana kuangalia wachezaji wanaocheza wapinzani wetu ambao walikuwa Simba huko, kwa sababu sisi tulikuwa tumewekwa huko kwa wachezaji ambao wanajaribu, alafu kwa kuna wachezaji ambao wako Simba.
kama ilikuwa kuna try.
Kama kwa kuna trial. Kwa hiyo sikutaka kuwaangalia sana wale wachezaji ili nipate uoga.
Kipindi hicho mwalimu alikuwa nani?
Kipindi hicho nilimkuta hapo alikuwa Kibadeni na Julio.
Okay.
Kwa hiyo
Walikupokeaje labda?
siku ya kwanza tukupokelewa sisi, walikuwa wanawajali sana wale ambao wako timu hii.
Tayari ushakuwa kwenye timu.
Ambao wako kwenye timu. Ambapo nakumbuka Choo alikuwepo, Kapombe alikuwepo, Shamte alikuwepo,
Shamte Haruna Shamte. Teammate.
wa upande huu. Kwa hiyo nilivyopata nafasi mimi kuingia bila kujua kuna beki aliyekuwa anacheza hii timu ya huu upande huu wa pili, tulicheza naye Uganda. Alafu alikuwa ananichezea rafu sana. Yaani tulikuwa hatuna maelewano mazuri.
Nani? Nani huyo nani?
Alikuwa anaitwa Sam.
Sam.
Sikumbuki jina lake la mwisho, lakini alikuwa anaitwa Sam.
Alikuwa ni Mganda.
Alikuwa ni Mganda. Kwa hiyo ananijua ninavyocheza na mimi namjua vurugu zake anavyocheza. Kwa hiyo nadhani alinisoma, na yeye alikuwa amekuja kwenye trial, akaona tu kwamba akiingia yule
Labda nataka Lake tena anakaribia kazi.
Ehe, wote tulionana hivyo. Lakini mimi sikumuona. Kwa hiyo mpira wa kwanza niliochukua akafanya rafu mbaya sana, nikatoka nje. Nakumbuka ndio mara ya kwanza mimi nakutana na daktari wa timu ya Simba marehemu, alikuwa anaitwa nani? Selemani, alikuwa anaitwa nani marehemu
Tambo.
kitambo.
Ukapinga.
Kapinga yupo.
Upinga.
Basi na yeye pia alivyokuwa anani approach mimi akawa anaongea Kizungu. Kwa hiyo nikajikuta na mimi ya dokta na mimi naongea Kizungu hicho hicho kidogo kidogo, lakini akawa akanishawishi akaniambia, bana, mimi kusema kweli nimekuona umeingia umecheza tu kidogo, lakini nakuona ni kama wewe ni mchezaji mzuri sana, hebu jitahidi urudi ndani. Sasa huyu jamaa aliniumiza mguu kiasi kwamba nilivyorudi tena ndani nikawa nashindwa kuunyanyua mguu. Kwa hiyo dokta kitu alichokifanya akaniita nje tena, akaniomba, kwa sababu aliona kama mimi yani kama vile nisipo
Utapoteza nafasi. Kama chance ndio hii ama
chance ndio hii,
Wanasema opportunity.
opportunity comes once.
Yeah.
Akaniambia basi ngoja nijitahidi nifanye nini, kama itawezekana nikupige ganzi afu uingie ndani ucheze. Kwa hiyo tulishauriana pale kama dakika mbili tatu, akafanya ile tukio afu nikarudi ndani. Ndio nilivyorudi ndani, basi kuanzia hapo ndio ikawa historia. Umeona? Nikafunga goli hiyo siku ya kwanza, nikacheza vizuri. Nakumbuka hilo goli la mwisho nililofunga la kichwa, Julio akamaliza na mpira, afu
Julio Alberto Pereira. Anataka vitu vizuri. Kama hivi kina nani hapo hapo na kamaliza.
Hata
Hivi ndio itafanyika.
ehe,
ushafanya watu, ushawa amaze watu, lazima mazoezi yaishie hapo.
na mazoezi yakaishia hapo hapo.
Wapate hamu kesho kuja kuangalia tena nini kita
Nini kitafanyika?
Wanasema walichokuwa wanakitafuta ndio kile.
Na walichokuwa nakitafuta ndio kile.
Sasa haitakiwi
wameshakipata.
Umeona
kuendelea.
Na taarifa za kwamba umefanikisha yani trial yako imepita vizuri pale, kwamba ulisipata wapi hizo taarifa, nani alikufikishia, na pia baada ya siku kufikia wewe ulikuwa unajisikiaje kama mchezaji umetoka kwenye kazi
sana, kwa sababu nilivyobebwa juu pale na mashabiki,
na baada ya kufunga goli na Julio kumaliza mpira?
na mpira ukaisha, na maana wakawa wananibeba, wakawa sasa kama wananipeleka sehemu, ndio pale sasa mimi ndio nikawa Mswahili sasa, ndio Uswahili wangu ukatoka, ndio nikaanza niweke chini.
Yes.
Kwa hiyo
Watoto na
wanajua huyo Mkameruni au Mganda.
Watu si walishtuka hivi.
Kwanza nakumbuka yule Samu alivyonichezea rafu ile, mimi najua Kiganda, kwa hiyo akaongea na mimi Kiganda, umeona, nikajikuta na mimi naongea na yeye Kiganda, alikuwa kwa hiyo wachezaji kadhaa waliofika pale wakaanza kusema huyu Mganda, huyu Mganda. Kwa hiyo kuna wachezaji baadhi pale wakadhani mimi ni Mganda. Kwa hiyo mwisho wa siku washabiki walivyonibeba juu, nikawaambia bwana, niweke chini. Kuna jamaa alikuwa ndio kama kanibeba mbele pale akaniweka chini hapo, akasema jamaa huyu mbongo. Wangu tukaanza maongezi sasa ya kibongo, yakawa mengi kwamba jina lako nani sijui, yani kila mtu akawa anaongea.
Lakini mwanzo alikuwa anaogopa.
Mwanzo alikuwa anaogopa kuongea kwa sababu anajua bwana, wakawa anapiga
Jambo lishaelekea, acha nijiachie.
jambo likawa limeshaelekea. Kwa hiyo mwisho wa siku walivyoanza mahojiano, nakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa Macho,
Yes, macho ya.
na akawa anakuja pale kama kiongozi,
Kutoka kwenye tawi la Simba mikufu mashabiki.
akawa anakuja pale kama kiongozi. Kugeuka nyuma ndio nikamwona shemeji, nikamwona na huyo Martin Tarosi, ndio nikamwambia bana, mameneja wangu hawa hapa, hebu ongea na mameneja. Nikasema hebu niache mimi nifanyeje, nivue viatu, wewe ongea na mameneja hapa.
Yes.
Kwa hiyo walivyokuwa wanaongea na meneja pale, ndio mwisho wa siku akaniambia bana, akaja Macho akaniambia bana, unaitwa, akanitajia jina. Siku hiyo alikuwepo Kasimu, alikuwepo David, Marehemu Hans Poppe alikuwepo, alafu Musley naye alikuwepo. Kwa hiyo viongozi wengi sana wa ile nini ile
Siku ya tukio ambalo ulifanya.
Simba.
Kwa hiyo watu walikuja walishuhudia kwa macho yao, sio kama walipelekewa taarifa.
ile group wote walishuhudia pale, na wote nilivyokuwa naongea nao walisema kabisa, kili pale, wakakiri wote, wakasema bana, wewe ni mchezaji mzuri na tunataka ucheze Simba. Kwa hiyo kuanzia pale mimi ndio nikawa mchezaji wa Simba, lakini mtihani mkubwa ukawa sasa natakiwa niage huko nilipokuwa, nilikuwa natakiwa ni saini JKT. Mtu aliyekuwa amenipeleka kule alikuwa ni Nation.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nimpigie Nation simu ili Nation nimpe taarifa aweze kunirelease mimi naenda Simba.
Ili mpe taarifa.
Kwa hiyo simu ya kwanza ilivyokuwa nilikwamba Nation, nikamwambia Nation, naomba nikuulize swali, wewe kama mchezaji umetoka Mwanza umekuja Dar es Salaam kutafuta timu, ukajikuta Simba au Azam au Yanga wanakuita, utaenda? Nation akaniambia mimi nitaenda, hata leo nitaenda.
Na nadhani askari alikuwa ni mwajiriwa wa serikali, si ndio?
Kabisa. Umeona?
Na akakiri kwamba mimi nitaondoka.
Akakiri ataondoka.
Sasa inakuwaje wewe raia ushindwe kule?
Itakuwaje hela hii? Kwa hiyo mwisho wa siku pale Nation akanipa kama go ahead, alafu mimi nikageuka tu pale nikamwambia Nation, Simba wananihitaji mimi. Kama ndugu yangu Nation akaniambia bana, wewe nenda, mimi nitamaliza, nitapigana na wakubwa,
Okay.
nitawaambia kilichotokea, alafu ndio maisha yakaanzia hapo sasa ya Simba.
Kwa hiyo katika
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nakumbuka ilikuwa kama ningecheza Ruvu ina maana ningecheza na wewe.
yes.
Lakini nilivyotoka kutocheza Ruvu nikaenda kucheza na nani?
Ndio.
Na Redondo. Kwa hiyo yote ilikuwa ni blessing. Yeah.
Unazungumziaje maisha ndani ya Simba? Maisha yako.
Baada ushafika Simba sasa
Ushafika Simba sasa. Unazungumziaje maisha?
ulikuwaje?
Maisha yalikuwaje?
Tofauti gani uliona wakati upo hizi timu nyingine?
Mimi naweza kusema bana, watu wengine wanalichukulia kiurahisi sana bana. Simba ni timu kubwa sana. Umeona? Simba ni timu kubwa sana na naweza nikasema mimi kwenye safari yangu ya mpira nilifurahi sana kucheza Simba kwa sababu kama mchezaji ukicheza Simba ina maana kwanza tu Tanzania nzima wanakujua jina lako. Nakumbuka mimi wakati nacheza Simba, yani ilikuwa nile kila gazeti linalotoka lazima unakuta picha yako. Kwa hiyo mwisho wa siku yani ile kuna ile feeling tu, yani ile sio ile feeling ya kusema eti mpira umekupatia hela, lakini kuna ile feeling yani kwamba ile
Kuna ile feeling sasa okay, na mimi watu wananirecognize
mpira umekutoa sehemu fulani mpaka kufika sehemu fulani, watu wanakuona na watu wanakurecognize hata kwa kuona tu kwenye TV.
inakuwa ni kitu kizuri kujirecognize.
Umeona, kinakuwa kitu kizuri sana kwa sababu ndio chanzo hata cha kuweza kuweka connection ya kukutana na mtu mwingine, kwa sababu mtu mwingine anakutambulisha pale, huyu hapa mchezaji wa Simba au huyu hapa alicheza Simba. Yule mwingine anapokuchukulia anakuchukulia kwa ukubwa sana. Kwa hiyo wewe ukikipuuzia unakuwa umekipuuzia wewe, lakini Simba bana, Simba ni timu kubwa sana. Yeah.
Sasa kuna tukio lilitokea wakati upo Simba, ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi na timu za Kariakoo zilikutana Simba na Yanga. Nafikiri mechi ilianza kipindi cha kwanza Simba bado wanakwenda off time, Simba kashapigwa goli 3. Si ndio?
Alikuwepo huyu na huyu, nakumbuka vizuri sana.
Mnaikumbuka hiyo mechi? So zile nataka nizungumzie zile goli 3 wakati zimeingia, mlipokwenda vyumbani, je, kuna kitu walimu waliwapa, waliwaambia nini mkafanye, au nyinyi wenyewe wachezaji mlikaa mliongea kwamba tukafanye kitu tuipiganie timu yetu hapa tumesha feli?
Kitu gani kilipusha kiliwafanya nyinyi kiliwasukuma au kilitusukuma kwa sababu nilikuwepo?
Kitu gani kilipush hadi mkaenda kiliwasukuma
Kitu gani kilitusukuma mpaka tukarudisha goli zote?
kikasukuma mkaenda mkaenda kwenda kurudisha zile goli zote tatu? Au Yanga waliteleza wapi unadhania kwamba
Bora bora